Tunaambiwa tuweze kukesha, na tunazungumzia kuhusu Satan's 7 stage strategy ambazo huyu daktari anayejulikana kama Peter Kreeft, a professor of philosophy and a well-known author and speaker, alizungumzia mambo ambayo yanaathiri familia zetu, na akasema kwamba step number 1 in Satan's strategy, this is the devil's ultimate goal, winning souls for hell. Niambie, kazi ya shetani ni kutafuta ili aweze kuangamiza roho za wanadamu, ili kwa sababu yeye alishindwa na alifukuzwa kule mbinguni kwa sababu ya ulaghai na ukaidi wake, kiburi, majivuno yaliyomuongoza akaweza kufukuzwa. Hivyo hataki wewe na mimi tuweze kufaulu katika haya maisha. Ndio utakute ya kwamba tumebatizwa na tunasema pia tumeokoka, lakini mienendo yetu inasaliti hicho chote ambacho tunasema ya kwamba tumetimiziwa. Ndugu zangu, unapofikiria ni mioyo ya wangapi ambayo inatenganishwa na Mwenyezi Mungu na huyu mwovu shetani, ndio utajua kwamba shetani sio mzuri. Huwa ninakumbuka siku moja nikiwa bado kijana mdogo, wajua Muhindi, na hapa ndio nilijua Wahindi ni wabaya sana, lakini bado ni wazuri, wameumbwa kwa sura na mfano ya Mungu, lakini wagumu sana. Na huyu mama akanipa kibarua ya kufyeka na kuokota takataka kwake, na tukakubaliana atanilipa pesa ngapi. Lakini pale akarudi akaleta kakitu kenye katanivutia, akachukua kinanda kizuri sana akakiweka kwa nyasi. Mimi napofyeka nikaona kinanda. Unajua kuna vitu ambazo zitakuvutia. Nikaangalia, nikainua macho, nikamwangalia, simuoni, nikajua hii ni yangu leo. Nikachukua na nikaweka kwa mfuko. Baada ya kupiga kibarua, saa zilipowadia, nikasema nimemaliza, nataka kwenda sasa, nataka kupokea malipo yangu. Yule mama akaniambia, hapa kulikuwa na kitu nilikuwa nimeweka, iko wapi? Uliona? Nikasema mbona hukuniletea? Nikasema tu nilikuwa nimekuwekea kwa mfuko. Niliposema nilikuwa nimemwekea kwa mfuko, akasema ni uongo. Hiyo kama hangeuliza ningeenda nayo. Na akaniambia nieleze tu ukweli. Nikamwambia hapo umepata, ningeenda tu nayo. Akaniambia leta. Baada ya kumpa akaniambia kwa sababu ulikuwa umeiba, hakuna mshahara, nenda zako. Ndugu zangu, niliguza barabara bure. Ile kazi yote nilifanya ilikuwa ni kazi ya bure, sikulipwa. Niambie, umeishi hii dunia miaka yote ambayo Mungu atakujalia kuishi hii dunia, lakini ukifika kule anakuambia elezea kazi zako. Ulikuwa ukifanya nini duniani? Ati Mungu, shida yangu ilikuwa kama hawa mapadri ambao walikutana watatu. Mmoja akasema kwamba tuelezane shida zetu, na padri mmoja akasema kwamba shida yangu kubwa nikisikia roli ya pombe inapita na kuambia tunaweza simamisha misa niangalie kama hiyo ni roli ya pombe inapita, kwa sababu anasema nimekuwa addicted nayo hivi kwamba nikimaliza misa kitu cha kwanza ninaenda ninagonga mbili, kabla sijaingia misa nyingine nishateremsha mbili. Unajua kuna mtu ambaye asizungumza naye kama hajakunywa, na huu ni mfano ninatoa, usianze. Mungu ni mwema
Kila wakati.
Mwingine naye akasema shida yangu ni pesa, wacha tu nisikie kuna kitu kimelia kama pesa, ama nifikiria kwamba kuna pesa mahali fulani, siwezi nikajikumbuka tena.
Hizo pesa ninaweza nikazitumia baadaye, ndio nakumbuka kwamba sikuwa nizitumie hizo pesa kwa hiyo njia, na hiyo ndio shida yangu kubwa sana, hivi kwamba kweli mimi nahitaji sala na nitolewe mahali ambapo kuna pesa, kwa sababu ya tamaa. Kuna ile tamaa ambayo hata ukasikia ni wewe unahesabu pesa za kanisa, utasikia kuna kitu kinakutembelea, nyemelea, nyemelea, mbona unaacha hizi zote, nyemelea. Unaweka pesa za kikundi, unasikia nyemelea, nyemelea, una amjambo, sio zako, lakini zinakuvuta uzitumie. Kuna mwingine ambaye amezoea, ana mtego ambao ni mkubwa sana, kazi ni kukopa. Unakopa leo hapa, unaenda unakopa kule kwingine, unaenda unakopa kule kwingine, watu waanze kutafutwa. Ndugu zangu, utaelezea kila aina ya uongo, maana umezoea. Na watatu alinyamaza. Kaambiwa, tumekueleza shida zetu, si basi ni wakati wako, elezea. Na jamaa akanyamaza bado. Akasema, kwani mmenyamaza? Ni kwa nini? Jamaa akasema kwamba hii, ndugu zangu, nimegundua mna shida mrefu. Mimi shida yangu hata ndio kubwa zaidi. Juu hata saizi nauliza nitatoka hapa saa ngapi niende nikaambie watu shida zenu. Ni mdomo ambao anaufungua, unaweza fikiria ni sanduku la barua, hivi kwamba hawezi akanyamaza na siri ya mtu. Ambia mtu tafadhali, ninakuambia in confidence mambo haya. Ndugu zangu, kabla ya asubuhi hiyo yote imeripotiwa. Na unashangaa sisi ambao tunasema tunaenda mbinguni, ni siri ya nani ambao tunaweza tukaweka? Kama hauwezi ukaambiwa lolote na unyamaze, kwa sababu hayo mambo ni mambo ambayo hayakuhusu. Haya ndiyo mambo ambayo leo tunasema kwamba leo nimekuja ili ninaporuka mwaka nitakuwa nimeacha haya mambo yote. Na ndio naambia kwamba shetani anatupotosha na yuko tayari kuweza kupotosha roho nyingi kama awezavyo, ili sisi wote tuweze kuteseka pamoja naye. Kama ule ni ujamaa ambaye alipelekwa mbinguni, na baada ya kufika mbinguni akaonyeshwa mbinguni na akakuta watu wamenyamaza sana. Baadaye akaulizwa, ungependa nikuonyeshe kule kwingine? Akasema nataka. Wacha apelekwe kule. Akakuta watu ni nyama tu wanachoma, kila aina ya bia imekelewa kwa meza, watu wanajiburudisha, wimbo, nyimbo zilikuwa zinaimbwa na wale waimbaji ambao wametutangulia kwenda kule kwa Baba. Unasikia Kamaro ametoa yake, unasikia amjambo. Hata Yesu unajua mwimbaji ambaye ameenda, muweke hapo. Hata ule Maureen ambaye ni wa Kakamega ambaye alienda juzi, hata yeye alikuwa naimba. Wale ambao ni wa Kakamega wametoka upande ule, wakisikia yao imewekelewa, ni kwenda chini kwa chini, twende chini kwa chini, chini kwa chini kwa chini. Nakwambia huyu jamaa aliduaa akasimama, akaambia malaika ambaye alikuwa anamzungusha, mimi nishafika, nishafika hapa, ndio kuna maisha. Jamaa akauliza, umechagua hapa? Akasema ndio. Hata wewe ukuonyeshwa raha hizi zote unaweza toka hapa, mimi hapa nishafika. Na jamaa akaambiwa ni sawa, kwa heri ya kuonana. Wakati huo ndio haya yote yalifunguka kwenye macho yake alipofunguliwa milango na akaona moto, na akasema mimi sikuchagua moto. Akaambiwa, wajua ulipokuja ulikuja wakati wa advertisement, na kila mtu advertise nini zake. Sasa shetani alikuwa na advertise kwake, na baada ya kuadvertise kwake ulivutiwa na huko, tafadhali ingia, maana ulichagua. Uliona mahali ambapo ni kwa sala, ukasema kwamba that place is very boring, My dear people, prayers are not boring. They connect us with God. Never hesitate to pray, because the moment you are praying, you are being connected with God